Asubuhi ya leo tunainua ombi mbele yako Baba, tunainua ili ombi Mfalme. Bwana utukumbuke Jehova, Bwana uturehemu Bwana, kama vile Bartimayo aliomba akasema, Bwana ewe Jehova uturehemu. Nasi Bwana asubuhi ya leo tunahitaji rehema zako, tunahitaji rehema zako Bwana, uturehemu Mfalme wa ajabu. Baba, tumeenda kwa njia ambazo inaweza kuwa Baba zipendezi mbele yako, unaweza kuwa tumetenda Baba, unaweza kuwa tumewaza Baba, unaweza kuwa tumeshika Baba, ama tumejihusisha Mfalme na mambo ambayo sio sawa mbele yako. Lakini Baba, siku ya leo tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako Jehova. Bwana uturehemu Bwana Jehova, rehemu maisha yetu Bwana, tuhurumie Mfalme, Bwana tuonee huruma Baba katika maisha ya Bwana. Sisi ni wadhaifu Baba, tuna unyonge Baba, tuna udhaifu Jehova, lakini Baba tunakimbia kwako ukiwa na ili ombi Mfalme. Bwana uturehemu katika jina la Yesu Kristo Bwana. Asubuhi ya leo Jehova, tunapokuja kwa mlima wako Baba, tunaomba utakaso wa damu ya Yesu Kristo Bwana. Jehova, tunaomba utakaso ya mawazo yetu Jehova, tunaomba utakaso ya mikono yetu Jehova, tunaomba utakaso wa miguu yetu Jehova, tunaomba utakaso wa mioyo yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Unaweza tukanena, unaweza tukagusa Baba, unaweza kufikiria yale ambayo ni maovu mbele yako, lakini Baba asubuhi ya leo tunapotaka kufika na kukwea Bwana hii mlima yako Jehova, tunaomba utakaso Baba katika jina la Yesu Kristo Bwana. Baba tutakase Baba, Baba tuoshe na damu yako, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, damu inayonena mema Bwana, ikatakase maisha yetu, ikatakase mioyo yetu, ikatutakase Baba katika jina la Yesu Kristo Bwana. Hata asubuhi ya leo Mfalme, tunapoingia kwa nyumba hii Jehova, ninatangaza damu ya Yesu ikanene juu ya nyumba hii Bwana. Ninatakasa pepo yote ile ya nyumba hii Jehova na damu ya Yesu Kristo Bwana. Ninatakasa ukuta ya nyumba hii na damu ya Yesu Kristo Bwana. Ninatakasa sakafu ya nyumba hii Mfalme wa ajabu na damu ya Yesu Kristo Bwana. Ninatakasa paa ya nyumba hii Mfalme wa ajabu na damu ya Yesu Kristo Bwana. Ninatangaza damu ya Yesu itatakase Bwana. Ninatakasa damu ya, natangaza damu ya Yesu ikatakase Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, kama kuna lolote ambalo limepandwa Bwana, kama kuna lolote Bwana limetamkwa Jehova, kama kuna lolote Bwana limeinuliwa Jehova katika madhabahu haya Bwana ambayo ni ya kinyume chako Baba, ninatangaza damu ya Yesu ikaiondoe katika jina la Yesu. Baba, kama kuna chochote ambacho kimechanganyika ambacho Jehova Bwana inaweza kuweka unajisi katika madhabahu haya na katika nyumba hii Jehova, ninakitakasa Baba, ninatangaza damu ya Yesu ikaiondoe Baba katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ya giza, nguvu za mapepo Bwana, maroho zinatembea katika anga na katika maeneo ikitafuta masehemu ambazo watu wanakusanyika kuabudu Baba, ninatangaza hizo roho Jehova hazitapata nafasi katika ibada yetu, hazitapata nafasi katika mahala hapa, katika jina la Yesu. Ninatakasa hali ya anga ya maeneo haya Jehova, ninatakasa hali ya anga ya kanisa hili Jehova, ninaichanganisha sasa na nguvu za Bwana, ninaichanganisha sasa na uwepo wa Jehova, ninaichanganisha sasa na neema ya Jehova katika jina la Yesu. Ninatangaza Baba, Roho Mtakatifu wa Jehova akachukue ushukani. Ninatangaza nguvu za Bwana zikachukue ushukani katika jina la Yesu.
Bwana wa mabwana, ninatangaza mahala hapa pametakasika Bwana, pamewekwa kando Jehova kwa sababu ya kazi yako, pamewekwa kando Bwana kwa sababu ya kazi yako Jehova, katika jina la Yesu ninatangaza mahala hapa pamewekwa kando Jehova kwa sababu ya kazi yako, katika jina la Yesu ninatangaza kwa hii madhabahu na katika kanisa hili Bwana, hakuna ibada ingine, hakuna jambo lolote, hakuna biashara lolote litakaloendelea Bwana. Tunatangaza biashara ya Bwana, ninatangaza nguvu za Bwana, ninatangaza mapenzi ya Jehova yakatendeke Bwana, ninatangaza nguvu za Roho zikatembee mahala hapa, ninatangaza neema ya Jehova ikatembee mahala hapa, neema ya kuokoa, neema ya kuponya, neema ya kufufua, neema ya kuleta kilichopotea ikatembee mahala hapa, neema ya faraja, neema ya Jehova ikatembee sasa katika jina la Yesu. Ah, Jehova, ninatangaza uwepo wa Bwana. Jehova, ninatangaza nguvu za Bwana. Nguvu za Bwana zipatikane mahali hapa katika jina la Yesu. Ninatangaza nguvu za Bwana zikatawale mahali hapa katika jina la Yesu. Ninatangaza Roho wa Bwana akachukua ushukani sasa katika jina la Yesu. Baba, ninatangazia mahali hapa Bwana nguvu zako, ninatangaza mahali hapa uwepo wako na nguvu zako katika jina la Yesu. Omba, omba pamoja na mimi, ambia Bwana jambo, ambia Bwana neno, ambia Jehova leo, wacha tuone nguvu zako Bwana kwa ibada ya leo, wacha tuone nguvu zako, wacha tuone nguvu zako, wacha tuone nguvu zako. Father, we thank you, Lord. We give you praise. Hapa ni mahali pametakasika katika jina la Yesu. Bwana takasa mahali hapa, Bwana takasa mahali hapa, Bwana takasa vyombo, Bwana takasa Baba, hata spika yetu Jehova, Bwana takasa chochote kilicho ndani ya nyumba hii. Bwana tangaza uwepo wa Bwana, Bwana tangaza nguvu za Bwana, Bwana tangaza nguvu za Bwana zitapatikana miongoni mwetu katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza, may there be the power of God, may there be the power of God, may there be the power of God. Baba, siku ya leo, Jehova, kama vile Musa alivyoomba akanena, Bwana, hatutaki tukaende peke yetu Baba, tunatamani ukaenende pamoja nawe asubuhi ya leo Jehova, kwa ibada hii Mfalme, ninatamani tuendeleshene pamoja nawe Bwana, tangia sasa Baba hata mpaka mwisho wa ibada hii. Ninatangaza Roho wa Bwana akachukue ushukani, ninatangaza nguvu za Bwana zikatawale Jehova, katika jina la Yesu. Baba, ninatakasa kila kiketi Baba kilicho ndani ya nyumba hii, ninatakasa viketi hizi katika jina la Yesu, ya kwamba Baba nguvu zako zitatamia Jehova, nguvu zako zitakuwa hata juu ya viketi hivi Bwana. Ah, Jehova, ninatangaza Roho wa Bwana sasa akachukue ushukani kwa kila kiketi Jehova ambacho kitatumika Baba katika ibada ya leo. Ninatangaza moto wa Roho, ninatangaza nguvu za Baba, ninatangaza nguvu za uponyaji, ninatangaza nguvu za ukombozi, ninatangaza nguvu za mabadiliko katika jina la Yesu. Ninatangaza viketi hizi zitabeba nguvu za Baba, ninatangaza viketi hizi zitabebwa na neema ya Jehova. Ah, Jehova, ninatangaza moto wa Jehova ikakae juu ya viketi katika jina la Yesu. Natangaza Roho wa Bwana akaketi juu ya viketi katika jina la Yesu. Baba, ninaomba yeyote ambaye utaleta kwa ibada ya siku ya leo, anapoketi kwa viketi hizi, akutane na nguvu zako, akutane na uwepo wako, akutane na Roho wako, akutane na neema yako katika jina la Yesu, wale wagonjwa wataingia wakiketia viketi hizi, ninatangaza nguvu za uponyaji ikaguse maisha yao katika jina la Yesu. Wale ambao wamefungwa na minyororo ya dhambi wanapoketi kwa viketi hizi, I declare Jehova, maisha yao ibadilike, nguvu za ulevi zivunjike, kila kifungo cha shetani kikavunjike Baba, kila roho ambayo inakalia maisha yao ikavunjike Baba, katika jina la Yesu.
Yes.
Watakaoingia Bwana wakiwa wamechanganyikiwa, ninaomba Baba, katika viketi hizi Bwana wakapate mielekeo ya maisha yao Mfalme, katika jina la Yesu. I declare the anointing, ninatangaza upako wa Jehova ikakae juu ya viketi, kama vile maandiko yananena ya kwamba upako wa Jehova inavunja nira. Baba, asubuhi ya leo ninatangaza Baba, kila nira Jehova iliyo kwenye shingo ya watu wako itavunjika katika jina la Yesu. Nira ya aina yoyote imekalia watu wako, ninatangaza leo nira zinavunjika katika jina la Yesu. Baba, ikiwa ni Jumapili ya familia Jehova, ninaomba Baba, wanapoketi kwa viketi hizi, nira ambazo zimewafunga, nira zimefunga watoto wao, nira zimefunga waume wao, nira zimefunga kazi zao, nira zimefunga baraka zao, Baba, zikavunjike katika jina la Yesu. Baba, kila nira imekalia maisha yao, ninatangaza asubuhi ya leo Baba Jehova, kwa upako wako hizo nira zivunjike katika jina la Yesu. Kila aina ya nira imefunga mawazo yao, ninatangaza leo nira zitavunjika katika jina la Yesu. Baba, wale wamefungwa na laana za kifamilia, ninatangaza asubuhi ya leo laana za familia zitavunjika sasa katika jina la Yesu. Wale wamefungwa na laana iliyonenwa Jehova na mababu na watu wa kale, ninatangaza upako wa Jehova ikavunje kila nira ya laana Jehova iliyotamkwa Jehova katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza waliofungwa na wachawi, waliofungwa na waganga, Jehova, asubuhi ya leo kwa upako wa Roho Mtakatifu natangaza Jehova wakafunguliwe katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza wacha ibada ya leo ikawe ni ibada Jehova, mtu anatoka na ushuhuda, nilikuja nimefungwa na nimefunguliwa Jehova, nilikuja nimefungwa hata niko huru Baba. I declare my God, even the power, even to set your people free in the name of the Lord. Baba, ninashukuru maana maandiko inasema kadri ya vile Yesu aliendelea kufunza ya kwamba nguvu za Baba zilikuwa katikati yao. Hata vile wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea, walitembea na nguvu za Baba, na hizo nguvu za Jehova zilifanya miujiza. Hizo nguvu za Baba ziliwaponya viwete, hizo nguvu za Baba zilifungua vipofu macho. Baba, ninatamani hizo nguvu leo zikapatikane kwa ibada ya leo. Baba, ninatamani hizo nguvu Jehova zikapatikane katika ibada ya leo, ya kwamba vipofu Baba wataweza kuona, ya kwamba viwete wataweza tembea, waliobebeshwa magonjwa watatoka na uponyaji, walio na huzuni Jehova watoke na furaha, waliokosa amani wakapate amani, wasio na matumaini wakapate matumaini, wasio na kazi wakapate makazi katika jina la Yesu.
Yes.
Baba, ninatangaza nguvu za Baba zishuke, natangaza Baba nguvu za Roho zishuke, natangaza Baba uwepo wako uwe hapa katika jina la Yesu.
Yes.
Baba, tunaamini kama vile maandiko inasema ya kwamba popote wawili ama watatu watakusanyika, Bwana uko miongoni mwao. Baba, siku ya leo tumezidi watu watatu, Baba, tumezidi watu tano. Ninaomba Jehova, tembelea Jehova, patikana miongoni mwetu. Bwana Mungu wetu, tunajua itakuwa ni mkutano kama ingine, itakuwa kama baraza ya chifa kama Jehova uwepo wako haitakuwa pamoja nasi, itakuwa ni mkutano ingine Bwana bila uwepo wako Baba. Kama kuna jambo ambalo tunajua na tunafahamu itafanya utofauti kwa ibada ya leo Baba, ni uwepo wako. Jehova, naomba uwepo wako ushuke, uwepo wako ushuke, uwepo wako ushuke, uwepo wako ushuke. Tunapokuomba Baba, let there be your presence. Tunapofanya maombezi, pakawe na uwepo wa Bwana. Tunapoimba sifa, pakawe na uwepo wa Bwana. Tunapoimba wimbo, pakawe na uwepo wa Bwana. Tunapotoa shuhuda, pakawe na uwepo wa Bwana. Tunapoisikiza neno, pakawe na uwepo wa Bwana. Tunapotoa Jehova, pakawe na uwepo wa Bwana. Jehova, Bwana wa mabwana, shusha uwepo wako Bwana, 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 shusha nguvu zako Bwana, shusha uwezo wako Bwana, shusha roho wako Bwana, shusha neema yako asubuhi ya leo Jehova, wacha tukuone Jehova asubuhi ya leo kwa ibada hii, wacha tukuone Baba kwa ibada ya leo Jehova, tuone nguvu zako kwa ibada ya leo, tuone neema yako kwa ibada ya leo, tuone kile unaweza tenda katika jina la Yesu. Baba, tumetangaza hakuna nguvu za roho, hakuna pepo yoyote itapata nafasi kwa ibada yetu leo. Tunainuka kinyume na kila ngome ya shetani, roho zinarushwa, roho zinatumwa, roho zinajituma. Tunainuka kinyume nazo, tunafunga hizo roho katika jina la Yesu, tunaziangusha chini, tunazitangazia zimeshindwa katika jina la Yesu. Mapepo yoyote inaandama watoto wetu, mapepo yoyote inaandama jamii yetu, mapepo yoyote inaandama waume wetu, mapepo yoyote inaandama wake wetu, mapepo yoyote inaandama kazi zetu. Asubuhi ya leo Bwana, tunainuka kinyume nazo, tunazishusha chini katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Amen.
Oh Jehovah, we give you praise.
Yes.
Oh Jehovah, we give you glory.
Yes.
Father, may there be the move of God.
Yes.
May there be the power of God.
Yes.
May there be the anointing of God.
Yes.
In the name of Jesus Christ.
Yes.
Father, may we see you in our service this morning. May we see your power, Jehovah God.
Yes.
In the name of Jesus Christ.
Yes.
May we see your presence, oh God.
Yes.
May you move in your power.
Yes.
May you move in your glory.
Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Baba, tunafungua wengi wakafike kwa ibada ya leo. Baba, tunafungua wazee. Baba, tunafungua vijana.
Yes.
Baba, tunafungua watoto. Baba, tunafungua yoyote yule ambaye umekusudia asubuhi ya leo hata kwa sehemu ya ibada hii Jehova.
Yes. Yes.
Tunawafungua mfalme wa ajabu.
Yes.
Baba, kuna wengine bado wangali manyumbani.
Yes.
Baba, tunaomba wafungue. Kuna wale wanasikia wakiwa kwa manyumba zao.
Yes.
Baba, weka mzigo ndani ya mioyo yao.
Yes.
Wakatoke kwa manyumba Bwana, wakafike kwa ibada Jehova.
Yes. Yes.
Baba, kuna wale wanapiga barabara wakiwa wanakuja kwa ibada yetu.
Yes. Yes.
Baba, ninakushukuru, harakisha nyayo za miguu yao.
Yes.
Baba, hata kama kuna matope, naomba Bwana ajabu wasifike mahali wachoke, wasikate tamaa Bwana, wasichukue kukawe na hali ya anga ikawe kikwazo kwao, ya kwamba wataingia kwa ibada.
Yes. Yes.
Baba, wape msukumo wa roho, wasukume ndani yao Jehova, wasukume mfalme wa ajabu, wakaanze safari, wasukume Jehova, wakavumilie changamoto, wasukume Jehova, wakakuje kwa ibada katika jina la Yesu. Baba, asubuhi ya leo ninainukia kila roho inayezuia watu wasiende makanisani, ninafunga hiyo roho katika jina la Yesu. Aina yoyote ya pepo ambaye shetani anatumia hata kufunga washirika, Wasifike kwa ibada Jumapili. Baba, ninaikataa roho ya wageni wa Jumapili. Baba, tunakataa, tunatangaza Jehova, wageni wa Jumapili hawatazuia huyu ndugu, hawatazuia huyu dada kufika kanisani katika jina la Yesu. Baba, mipango na sherehe na shughuli za Jumapili ambazo shetani anatumia kuzuia washirika wasiende kanisani Jumapili, Baba, ninaondoa, ninakataa hizo shughuli, ninaziondoa Jehova, ya kwamba Bwana, watu wako hawatakosa ibada kwa sababu ya wageni, hawatakosa ibada kwa sababu ya shughuli, kwa sababu ya mikutano ambayo imewekwa Jumapili. Baba, ninatangaza kwa watu wa Rubena, fungua watu wa Rubena wakapende kwenda kanisani. Baba, fungua wa mama wanakaa kwa barabara. Baba, fungua wa mama wanakaa kando kando ya barabara Jumapili wakipiga hadithi. Baba, fungua huyu mama anakaa kwa nyumba siku ya Jumapili. Baba, ninatangaza ukawafungue Jehova katika jina la Yesu. Chochote kile Bwana kinawazuia wasiende makanisani, Baba, ninainuka nayo, ninaivunja katika jina la Yesu. Hata roho ya dini, roho ya mazoea, ninaiondoa katika jina la Yesu. Mfalme wa ajabu, ninakuomba Bwana, fungua watu wako. Bwana, fungua wamama wakakuje kanisani. Tunaombea hata washirika wetu Bwana. Baba, vikwazo vyote Bwana zinazoweza kukwaza yeyote wao ya kwamba wasifike kwa ibada, Baba, naomba ukaiondoe katika jina la Yesu. Bwana, vikwazo vya aina yoyote Bwana, vikwazo vya familia Bwana, vikwazo vya marafiki Bwana, vikwazo vya washirika ambazo zinazuia yeyote asifike kwa nyumba ya Baba asubuhi ya leo. Jehova, ninainukia hiyo kikwazo katika jina la Yesu. Bwana, yeyote yule ambaye amekwazwa na rafiki, anasema endi kanisani kwa sababu amekwazwa, ninakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Bwana, hata wale ambao wanaweza kwazwa na mume ama mke wao, wanasema siendi kanisani kwa sababu mume ama mke ameninenea mabaya. Baba, ninakataa hiyo roho, ninavunja hiyo roho, roho ya vikwazo vya Jumapili ninaivunja katika jina la Yesu. Bwana, roho ya vikwazo vya Jumapili asubuhi, ninatangaza hiyo roho ivunjike katika jina la Yesu. Bwana, ninatangaza neema hata juu ya watu wako Bwana, ambao hawatakubali vikwazo viwazuie wasiende makanisani Bwana. Hawatazuia maneno ya watu, hawatazuia vita wanapitia, hawatakubali changamoto za maisha ziwazuie, mfalme wa ajabu, hata kwenda kwa nyumba yako Baba. Asante mfalme wa wafalme.
Asante.
Asante Bwana wa mabwana. Jehova, tembea asubuhi ya leo Bwana, uonekane katika jina la Yesu. Bwana, ni asante kwa ibada yetu, asante kwa sababu ya praise and worship, asante kwa maombezi ya asubuhi. Asante Baba, tunaomba nguvu zako vile Baba tayari tumekuhisi, tumeona neema yako asubuhi ya leo tunapokuabudu Baba, tunapoliabudu jina lako Baba, tumeona neema Baba, tumesikia uko miongoni mwetu. Tunashukuru Bwana wa mabwana katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nataka tuweze kuomba hata kwa sababu ya familia zetu. Nataka tuombe familia zetu in the name of Jesus. Oh, katika jina la Yesu. Kama uko na Biblia unaweza fungua kitabu cha Yes, oh God. Pamoja na wewe. Ndiyo Bwana, pamoja na wewe. Amen. Jehovah, we give you praise. Tatembea. Ndiyo Bwana,